Coach Ali Kayoga, umeutizama mchezo Azam FC wakipoteza bao moja kwa wana TP Linda Ndakaweka. Pengine dakika 45 za kipindi cha kwanza walitoka suru, nini kilipungua kiufundi zaidi?
Kiufundi ni mechi ambayo ilikuwa ni kwanza, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na tension kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo ilikuja kutokea kutoka draw kama vile ni jambo ambalo la kawaida kimpira, lakini kipindi cha pili unakuta kila mtu tayari ashakuwa ameshamsoma mwenzake, unakuta imeingia kivingine zaidi, na sabu za mwalimu zinaenda kumpa matokeo mazuri. Sasa nimpongeze mwalimu kwa kuweza kusoma mchezo na kuweza kutoka na ushindi wa leo. Lakini kimpira mechi ilikuwa nzuri sana, ambayo mechi ambayo makosa ya kawaida kila mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa katika wakati mzuri katika siku ya leo niwapongeze Pamba, wamecheza katika hali ya utulivu sana. Kwa hiyo hayo ndio yamekuja kuwapa wanapamba ushindi wa leo, na hiki ndicho wana Mwanza walikuwa wanakihitaji katika siku zote. Ukiangalia Pamba ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana, kwa hiyo yote ya yote ndio hali halisi ya mchezo uliokuwepo.
Mwalimu Felix Minziro alionekana kufanya mabadiliko na kipindi cha pili timu ilionekana kucheza chini. Pengine aliona nini mpaka timu ikawa inacheza chini licha ya kwamba walishtuka baadaye mpaka wakafanya pressing na kupata matokeo?
Unajua, unapocheza na timu za kama Azam, Simba, Yanga lazima uwaheshimu, waache wacheze. Wakati huo wewe lazima uwe unasoma mchezo na kuwaje. Kwa hiyo ndio jambo la mwalimu alifanya, mimi nahisi jambo zuri. Cha kwanza aliwacha Azam waweze kudominate mchezo, lakini alikuja kivingine baada ya kuona wana faida wapi. Azam walikuwa wanatumia wing back sana, kwenye flanks mipira yote inachezwa, lakini yote ilikuwa inatupa pembeni. Alichofanya aliweka mipango mikakati ambayo kwake imempa faida na akafanya sababu ya mtu kucheza kwenye maeneo kama Deus Kaseke akaingia akampa matokeo. Kwa hiyo swala la Azam kucheza kipindi cha kwanza ni jambo la kawaida tukiufundi.
Ulivyowatizama Pamba Jiji mchezo wa pili leo anapata matokeo mfululizo, akipata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji na leo anapata matokeo. Pengine namna ambavyo wanacheza, unauona huu mwendelezo wa Pamba Jiji kupata matokeo?
All in all, hata ukiangalia jinsi gani walivyocheza raundi ya kwanza na raundi ya pili utagundua kwamba timu mbili tofauti. Unakuta hii raundi ya pili ni watu ambao wanacheza kwa kimikakati zaidi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba imebadilika, tutegemee kubakisha timu yetu ndani ya ligi.
Basi mimi nikushukuru sana Kocha Ali Kayoga.
Asante.